Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni siku nyingine na kwa mara nyingine tena, ndugu zangu, tunaendeleza maudhui zetu kama ilivyo kawaida. Fajazakumullahu khaira wale wote ambao mnafuatilia darasa zetu kwa ukaribu, lakini wale ambao bado hatuja subscribe, ikiwa ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, basi uweze kusubscribe ili tuendeleze kukumiminia na uweze kufaidika kutokana na darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu, leo ninakuleteni ayatan wahida, aya moja tu ndani ya Qur'ani, sataghayyar hayataka, itabadilisha maisha yako yote kutoka maisha ya umaskini na ufukara kwenda kwenye maisha mazuri na yenye wasaa na utajiri kadhalik, biidhnillahi tabaraka wa taala, kutoka katika kazi duni kwenda kwenye kazi nzuri na yenye faida kubwa. Idha qara'aha, ukiisoma hiyo aya, watadu llaha baadaha, na ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuisoma hiyo aya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua yako, maombi yako, na atabadilisha maisha yako biidhnihi tabaraka wa Ta'ala. Waada Allah, Mwenyezi Mungu ameahidi, man qara'aha, yule atakaisoma aya hiyo kisha akamuomba Allah baadahu, baada ya kuisoma aya hiyo, yastajiba lahu faura, Mwenyezi Mungu atamjibu kwa haraka. Qala Said ibn Jubair, Said ibn Jubair anasema inni la a'rifu ayatan min alqur'ani, hakika mimi ninaijua aya ipo ndani ya Qur'ani. Man qara'aha, yule atakaisoma, ma qara'aha ahadun qattun, hatoisoma mtu yoyote. Ma qara'aha ahadun qattu, hatoisoma mtu yoyote. Fasa'ala Allahu ba'dahu shay'a, kisha akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuisoma hiyo aya, illa a'tahu iyyahu, illa a'tahu iyyahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia kile anachokiomba. Ndugu yangu katika imani, al-aya min surati Zumar, aya yenyewe ipo ndani ya surati Zumar inayo aya nambari 46 inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul illahumma fatira samawati wal ard alima alghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Aya hii utaisoma saba marat, utaisoma mara saba. Thumma tad'u Allaha bima shi'ta, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile unachokitaka. Aya hii ndugu zangu katika imani inatumika kubadilisha maisha yetu, kumuomba Mwenyezi Mungu kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine, na kwa shida yoyote ile biidhnillah tabaraka wa taala. Aya hii itabadilisha maisha yako tena fauran, kwa haraka sana. Kinachotakiwa ni udumu kuisoma aya hii kila siku, udumu kuisoma aya hii kila siku biidhnillahi tabaraka wa taala. Tena asubuhi isome aya hii nyakati za asubuhi kila siku, na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufunguzi wa riziki zako, mambo yaende vizuri, na kila hitajio unalohitajia kwa Allah tabaraka wa Taala, ukimuomba Allah atajibu dua yako. Tusisahau kushare ndugu zangu wapendwa watazamaji, na wengine, ili waweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu aalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.